Info Channel. Subscribe now.
Niendelee kutoa wito, ndugu zangu Wanamuhukuru Lilahi, tuone fursa iliyoko kwenye chuo chetu hiki cha maendeleo ya jamii. Chuo hiki ni uchumi, chuo hiki ni maendeleo, na ndio maana kikaitwa chuo cha maendeleo ya jamii. Na jamii inayotakiwa kufaidi maendeleo haya ya kwanza ni jamii ya Wanamuhukuru kwenye kata na vijiji vyake. Nilikuwa naongea hapa na mkuu wa chuo, inawezekana kuna changamoto ya hali ya kiuchumi. Nimemwachia maelekezo aone nini cha kufanya. Tunataka tutengeneze sasa mkakati maalum, na mimi mbunge wenu ninatamani nichangie angalau tupate watoto 10 tu watakaosoma hapa, wajifunze umeme, kwa sababu Mheshimiwa Rais tumekwisha kuleta umeme hapa. Tujifunze maji, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekwisha kuleta maji hapa tayari. Lakini kwa kuwa tumepata umeme, na mimi naendelea kusisitiza umeme huu natamani tuutumie kwa shughuli za kiuchumi. Tutakuwa na miradi hapa ya kufyatua matofali kwa kutumia umeme ili tujenge nyumba bora na za kisasa. Natamani watoto wenu wasome hapa, waanzishe hiyo miradi kwa sababu umeme umefika. Na shughuli nyingine, sasa hivi nimepita Abdu Jumbe, naona wananchi wamehamasika, wanajenga nyumba za kisasa, wanaweka grill, mageti ya chuma. Ninatamani kwa kutumia umeme huu mafundi watakaotengeneza madirisha ya kisasa na magrili watoke hapa hapa Muhukuru Lilahi. Kinakwenda kutoa mafunzo kwa viwango vya ubora wa hali ya juu. Matokeo yake tunawaandaa vijana wetu kuweza kujiajiri, lakini vile vile kuongeza nafasi na fursa zao za kuajiliwa. Lakini vijana hawa kwa sababu watatoka hapa wakiwa na ubobezi wa viwango vya juu, wana uwezo wa kutoa mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa unaohitaji ujuzi wa kisasa utakaoendana na mafunzo ya kisasa yatakayotolewa kwenye chuo hiki. Ndio maana ninasema umeme ni elimu. Muhukuru oye! Niwapongeze vijana ambao wamekuja kusoma kwenye chuo hiki, hongereni sana. Na vijana wetu hawajapotea kufanya maamuzi ya kuja kusoma hapa, na ndio maana mnaona vijana wanatoka mikoa mbalimbali wamekuja kuitafuta elimu kwenye chuo chetu.
Leo umetuashia umeme kituo kwenye eneo hili la Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Muhukuru. Chuo hiki mheshimiwa, ni chuo kikubwa sana ambacho kinaendesha kozi ya kilimo na mifugo, uwashi, useremala, uchomeaji na umeme na watu wa kushona. Lakini changamoto iliyopo Malkia, tunapozungumzia chuo kinachotoa kozi ya kilimo na mifugo, tunatamani kuona tunapata vifaa vya kufundishia watu waone umuhimu wa kulima kilimo cha kisasa. Chuo chetu hiki kwa sasa hakina trekta kwa ajili ya kuendeshea shughuli za kilimo. Ninaamini niko mbele yako Malkia, wewe Bashe mwenyewe kwa mdomo wake alijinasibu kwamba wewe ni dada yake mkubwa.
Dada yake namba moja. Ninaamini ukimshirikisha hili la chuo cha maendeleo Muhukuru, tupate angalau trekta ili liweze basi kusaidia wakufunzi hapa waweze kuwafundisha wananchi wetu kilimo bora na cha kisasa zaidi, kwa sababu kimsingi wananchi wako hawa ni wa kilimo na ufugaji. Lakini la mwisho ni kuombe chuo hiki, Mheshimiwa Mbunge, ni zaidi ya kilomita 80 kutoka Songea mjini mpaka eneo hili. Chuo hiki kina changamoto ya usafiri, hawana gari bora. Gari walionalo ni la muda mrefu, lakini ni bovu. Kwa hiyo nikuombe kwa nafasi ya pekee, ninaamini mama yetu Jenista Joachim Mhagama, wewe heshima yako ni kubwa sana. Ninaamini ukisema neno na katibu mkuu wa wizara au ukizungumza na waziri mwenye dhamana na hiki chuo, wanaweza wakafanya jambo.
Mko jirani na kijiji cha Magwamila. Serikali imeshaanza kufanya mazungumzo na kampuni ya sukari ambayo muda si mrefu tutaanza kuzalisha sukari katika eneo la Magwamila. Mheshimiwa mbunge wetu ameendelea kuwatafuta wawekezaji mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuja kuwekeza katika kata yetu ya Muhukuru Lilayi, na tayari mazungumzo yanaendelea. Mwenyezi Mungu amsaidie mheshimiwa mbunge wetu ili mazungumzo yale yaweze kufanikisha na kiwanda cha sukari kiweze kujengwa Magwamila. Kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi sana katika eneo letu la Magwamila. Kwa hiyo tunapozungumzia barabara, kwa sababu tunaenda kujenga kiwanda katika eneo la Magwamila, na eneo la Magwamila ili ufike Magwamila lazima upite Lilayi. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya miundombinu katika eneo letu. Rai yangu, kwa kuwa tutakuwa na wageni wengi, kwa kuwa tutakuwa na uwekezaji mkubwa, ndugu zangu wa Lilayi, tusiuze maeneo yetu ovyo. Hiyo ni chungu, lakini ndio ukweli. Wageni wanazidi kufika, lakini sisi watu wa Lilayi tunazidi kuzaliana, maeneo hayakui na kiwanda kinakwenda kujengwa. Kwa hiyo yale machache tuliyobaki nayo tusiyauze. Tunaelewana? Tunajua makubwa yameuzwa, yale yale madogo tuendelee kurithi na tuendelee kuyatunza. Ninaomba sana ndugu zangu wa Lilayi, ukweli ndio huo. Mtakuja kuwa wafanyakazi kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni ya kwenu.